Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea inshallah na Surat Al Munafiqun, na leo inshallah tunamaliza aya ya 10, tunakamilisha pamoja na aya ya mwisho, aya ya 11 inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Naam, aya 10 na 11 kama tulivyoona katika aya 9 imeanza ni nasaha kuambiwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, kwamba mali zenu na watoto wenu zisikushughulisheni mpaka mkawacha kutekeleza yaliyokuwa wajibu wenu kwa Mola wenu. Isikusaulisheni dhikrullah, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, yani ibada zote zinazotakiwa binadamu mu'min atekeleze. Na akiendekeza mali na watoto mpaka akapindukia mipaka akawacha wajibati zake katika dini, basi huyu mtu atakuwa alipata hasara. Ni wao wenye kupata hasara, humul khasirun, faulaika humul khasirun. Kwa hivyo ananasihi tena kwa kusema, toweni mali zenu, wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni katika niliyokuruzukuni. Mali yangu mimi nimekupeni mimi mwenyewe, imeingia mikononi mwenu kama ni mtihani tu. Je, mtatoa? Mtatekeleza yale ya lazima na yasiokuwa ya lazima pia ni kama nusu ya lazima, kwa sababu yalikuwa lazima kutoa zaka na kuwatizama watu wako, lakini kutoa zaidi kwa ajili ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu ni amri kutoka Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni. Hapa manake kwa ujumla toweni kwa kila namna ya kutoa, min qabli an yatiya ahadakumul maut, na tumeelezea isije kaja ya kumjia mtu mauti. Mauti yanakujia na amri yanakujia, kwa sababu hakuna mmoja anayetaka kuwafuatia mauti. Mauti yanakuja wenyewe, an yati ahadakum, tena sio an yajia kuja, yakija yanakuja ghafla. Yati al-ityan inakuwa ghafla kuliko al-maji. Kwa hivyo min qabli an yatia, kabla haija kujieni mauti yeyote yule akamjia mauti, ahadakumul mautu, hata kuonesha kwamba kila mtu itamjia mauti. Na halafu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Binadamu anataka kufa, anamhutubia Mwenyezi Mungu kama kwamba anamhutubia na binadamu mwenziwe, anaomba ajali ya karibu, wala asemi mbali, ya karibu. Mwenyezi Mungu kwake la karibu wala baid, ni sawa kwake, ni mamoja kwake. Lakini huyu mtu anachokiomba ni kiduchu kabisa, alau afanye jambo la kheri, ila ajalin qarib, anataka akhirishwe kidogo tu. Laula akhartani ila ajalin qarib. Tayib, unataka kufanya nini? Anamuomba Mwenyezi Mungu, anataka karibu tena, atasema na atasema nini? Fa asaddaqa wa akun min as-salihin, nataka nitoe sadaka tena kwa nguvu, sio fa atasaddaq, tashdid ala sad na dal, fa asaddaqa, kwa hakika hasa nitatoa tena kwa nguvu, kwa jitihada kubwa. Imetiliwa mkazo kwa shadda, ili nini? Kuonesha kwamba huyu mtu atalifanya jambo hili. Wakati ikimjia ajali na naona mbele yake ukweli wote ni dhahiri, imekuwa shahidi kwake, sasa anaiona ainul yaqin. Basi pale ndipo anapo ikimjia mauti mtu anakuwa anatapatapa pale, hajui anasema nini, anaomba kila kitu.
Atachoweza kukipata, hata anajua kwamba haimkiniki. Kama aya kule, qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Huyu mtu ni mu'min akaamini, wakati yule anayeona haki na imani inakuwa sahihi. Kwa yule asiamini, yule ni mnafiki. Lakini yule mwenye kuamini lakini kafanya taksir, kapunguza sana katika amali za kheri, ndio hizi aya zinamwambia yule mu'min ambaye asiyetekeleza wajibu wake kama ipasavyo. Ndipo anapoambiwa katika aya Surati Al-Mu'minun, qala rabbi irji'un hata idha jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un, anasema ya Mola nirejesheni, la'alli. Tena anasema irji'ni, anasema bisighati al-'azama ya utukufu, aljamu ya plural, irji'uni, irji'uni, nirejesheni, irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nini nikafanye mambo ya kheri, salihan, la'alli a'malu salihan. Naam, fi akhir lahadhat, dakika za mwisho ya mauti, yandam, anajuta ala qillati zad, kwa amali ndogo aliyoifanya, anataka kurejeshwa nini afanye saliha. Katika huyu mtu ambaye aliamini lakini ana upungufu, anataka kuja kuni fima taraktu, ile dunia niliyoiacha, fima taraktu min amali salih, fima taraktu, katika yale niliyoacha, yale nilikuwa wajibu kwangu nisijatekeleza, fima qassartu, katika yale niliyopunguza, min sadaqat na wajibat na zaka na kila amali ya kheri ambayo niliyoiacha nisifanye, anajuta hapo, la'alli a'malu salihan. Kwa hivyo kitu anachokiomba sasa ni mambo mawili. Anataka kutoa sadaka kwa kuona pale anapotoka roho watu wenye kutoa sadaka kwa wingi wako katika daraja gani ya pepo juu. Kwa hivyo anatamani na yeye atoe afike katika daraja ile, fa asaddaqa. Alafu la pili, wa aku mina salihin, tena atiwe katika zumrati salihin, katika grupu ya watu wema. Na hii dua kubwa sana mitume ameomba, wadkhilni fi birahmatika fi ibadika salihin, nijalie miongoni mwa watu salih. Yeye mwenyewe ni salih, lakini anataka atimize ile salah, awe mina salihina, wale ambao walijitahidi katika kufanya kheri mengi sana. Katika maulama wakubwa min azuhad wa min atabiina, Ibrahim ibn Adham, huyu inasemekana kachimba kaburi katika nyumbani kwake, halafu hujia baada kila baina muda na muda huingia katika kaburi, anasoma hii aya, qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Halafu kisha anakaa, akikaa kule akitafakari mauti, kisha anatoka anapangusa mchanga, anajiambia ya Ibrahim laqad raja'ta, tumesema rabbi irji'un, ya Ibrahim laqad raja'ta, haya umsharudi sasa, if'al salihan, fanya mema. Naam. Abul Atahiya huyu amebobea katika hikma za hofu za mauti na kufa, mengi sana amesema katika mashairi yake. Abul Atahiya anasema la yamna'u al-mauta jaishun wala harasun, hakuna chenye kuzuia mauti, la si jeshi wala ulinzi wa aina yoyote ile. Naam, hauzuii mauti. Na amesema Abul Atahiya pia, inna tabiba bitibbihi wa dawaihi, hakika daktari tabibu kwa utabibu wake udaktari wake na dawa zake, la yastati'u difaa makruhin ata, hawezi kukinga na kuzuia jambo la makruh, jambo usilipenda, na mpaka mlipenda lolote lile, ikiwa magonjwa, ikiwa mauti. Difaa makruhin ata, inapokuja hawezi kuzuia. Ma litabib yamutu biddai alladhi qad kana yubri'u jurhahu fima madha, namna gani huyu daktari huyu tabibu anakufa kwa ugonjwa ambao yeye mwenyewe alikuwa akiponesha ugonjwa huu kwa wakati uliopita. Sasa hivi anakufa yeye mwenyewe kwa ugonjwa ule. Yeye kaponesha watu chungu zima ugonjwa ule, na yeye anakufa kwa ugonjwa ule.
Magonjwa yakija, si wenye kuponesha daktari, bali mwenye kuponesha ni Allah. Huwa shafi, huwa shafi, Allahumma shfina. Kwa hivyo tukiendelea tutaona kwamba hii aya, huyu mtu anajuta, ikipomjia mauti atasema tu, hakuna mtu isipokuwa naye atasema, atajuta kwa taksiri, upungufu aliofanya. Nahnu muqassarun, tuna upungufu wengi. Kadri utakavyofanya katika mema, basi utaweza kutekeleza kile kiwango ambacho binadamu atapokuwa na hamu afikie. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia peponi watu kwa rehema zake, kwa fadhila zake, lakini kwa amal min qillati zad, kiwango kidogo tunachokichukua katika safari zetu ndefu. Naam, kiwango kidogo sana, qillati zad, qalil jiddan. Yale tunayohitajia katika safari ndefu ni mdogo. Tunahitajia kitu gani? Hatutaki nguo wala chakula wala maji, tunahitajia amal salih, amali njema za kutupeleka kutufikisha huko huko penye ridha ya Mwenyezi Mungu. Naam. Na anaposema hapa fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaq wa akun min as-salihin. Akun kwa jazm imekuja wa akun kama jawabu ya ile shurti ya laula, laula akhartani akun min as-salihin. Na kuna qiraa wa akuna, lakini hii inaonyesha uzito wa nini faasaddaqa wa akun min as-salihin, uzito wa kwamba nini utekelezaji wa haya mambo mawili atakayoyafanya ipindipo akiakhirishwa ajali yake. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka qaida, rule hii, qaida nihaiya wal hikma arrabbaniya, hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usijaribu kuomba, unapoomba ni bure, tunajihangaisha, kwa sababu al-ajal la yataqaddam wala yataakhar, ajali haitangulii wala haichelewi. Wal-ajal alwaqt almuhaddad lirahiliha an-nafs, lirahili an-nafs. Anasema walan yuakhir Allahu nafsan, wala Mola Subhanahu wa Ta'ala hatoiakhirisha nafsi yeyote idha jaa ajaluha, inapofika ajali yake. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Naam, Allah hataiakhirisha nafsi yoyote inapofika ajali yake. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo habari zote, anayajua yote mnayoyatenda. Na ilipotumika nafsi hapa, na nafsi ni roho, na roho ni nafsi. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia badala ya nini? Roho, nafsi, na nafsi ni roho. Na hapa asli ya neno nafsi yatanafas, lianna katika sifa za binadamu ni kwamba yatanafas. Kwa hivyo ikiwa anatanafas, sama Allahu ruha nafsan, Mwenyezi Mungu ameita hii roho hii nafsi, na wakati mwingine nafsi ameita roho. Hii katika falsafa kubwa sana katika kueleza nini nafsi na nini roho, maulama wamekwenda mbali, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe akisema yasalunaka ani ruh qul ruh min amri rabbi, wanakuuliza kuhusu roho, hili ni jambo la Mwenyezi Mungu. Wama utitu min alilmi illa qalila, hamjapewa katika ilmu ila kidogo sana. Kwa hivyo nafsi hapa inakuwa ni roho, kwa sababu yenye kufa kutolewa katika kiwiliwili ni roho, na ikitoka imebakia kiwiliwili kisha kufa hakina faida yote. Naam. Kwa hivyo walan yuakhir Allahu nafsan, na imetumika nafsan nakira, nafsi moja, yani kila nafsi, Kila nafsi, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi. Kwa hivyo hapa ndio ina maana kwamba hakuna hata nafsi moja itakayowachwa inaishi, kwa sababu wacha nafsi tu na vitu vingine visiokuwa nafsi, kullu shay'in halikun, kila kitu kitaangamia, kitahilikika, ila wajha, anabakia mwenyewe tu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo faghtanim alfursa ayuha alhayy almuslim, chukua fursa usiache, ewe uliokuwa hai, wewe uliosalimu amri kwa Mola wako, tumia fursa hii, kwa sababu usitegemee kwamba utapewa extra time. Hakuna, si mpira huu mambo unaongezwa extra time dakika 5, dakika 7, dakika 8, hakuna, no way. Ikifika wakati ndio umeshafika. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Khabirun au alimun, alimun anayo ilmu ya kutosha, lakini khabiru anajua ya undani kabisa. Wewe mtu uko hospitali unataka kufa, unasema ah, ningelipata uhai bado ningelitoa bado milioni 3 nilizokuwa nazo zile ningelitoa. Na kweli ni yako safi hasa, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa mujibu wa nia yako. Naam. Lakini ikiwa akakusudia kufanya baya kwa pesa zile, halafu akafa hajafanya hilo baya, kwa Mwenyezi Mungu rehema zake na fadhila zake hawezi kumwandikia kitu kwa sababu hajafanya. Na ikiwa akafanya, basi anaandikiwa dhambi moja, lakini akifanya akheri anaandikiwa mpaka mara 700 mpaka alafu alafu huko. Allahu akbar, arhamur rahimin. Kwa hivyo wallahu khabirun bima ta'malun, anajua yale mliyokusudia katika nia zenu za ndani kabisa, mtafanya nini au mngelifanya nini mngelikuwa hai, na anawalipa kwa vile kwa yale mnayofanya. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya 9 na 10 na 11 anamwambia yule mu'min asifanye mchezo. Sifa za wanafiki tumeshazitaja aya ya kwanza mpaka ya 8 juu huko. Jiepusheni na sifa hizo, na katika sifa hizo hasa nakuambieni zaidi na kusisitizisheni kuhusu mali zenu na watoto wenu, zisije zikakufanyeni mpunguze katika yaliyokuwa wajibu kwenu. Fanyeni tena, akahimiza toeni mali, na hii kutoa mali yenu ni katika riziki za Mwenyezi Mungu alizokupeni katika riziki ya mali. Ikiwa anahimiza namna hivi, basi ujue umuhimu wake, namna gani Mwenyezi Mungu atakamtoe, wala msije mkaakhirisha kesho. Masahaba zamani na Mtume sasama walikuwa wakiwa na dirham 7 tu mfukoni, basi hazilali ndani ya nyumba, anasema nisije nikafa na pesa ziko kwangu ndani, wakawa wanazitoa. Kefu sisi mamilioni kwa milioni ndo kwanza tunafikiria lini tutatimiza milioni kadhaa, lini tutafikia kiwango kadhaa. Basi naam, alhakum takathur, isikushughulisheni la tulhikum, isikushughulisheni atakathur, kukusanya na kukusanya na kukithirisha mali tu, hata zurtumul makabir, mpaka mkazuru makaburi, mpaka mkafa. Hiyo ndo hatari yenyewe. Kwa hivyo wanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatia ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, e ya Rab, ingelikuwa utaniakhirisha kidogo kidogo, muda mdogo tu, an hour, 2 hours, basi nikatoa amri, nikasign cheki, nikaambia haya pesa hizi watoto wangu zinendeni mkazitoe pala fulani na fulani. Hakuna ajalin qarib wala ajalin baid. Naam, idha jaa ajaluha, naam, hakuna. Mwenyezi Mungu katumia idha jaa ajaluha, na idha sio in. Idha jaa ajaluha bimaana itakuja kwa kila mtu. Ingelikuwa imetumika in ya shartia ya in jaa, inaweza kuwa yes, inaweza kuwa no, inaweza kuwa wengine tawajia ajali, wengine haiwajii. La, hi ajal muhaqqaq, hi ajal lazima, lazima iwe kwa idha jaa ajaluha. Wallahu khabirun bima ta'malun. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Tumefikia mwisho wa Surat Al Munafiqun. Subhanaka.